Of the success that we are going to achieve, we all know that Kaluma Boy is 17 years old. We all know that he is a young boy. As we change the life of his family, he must be the greatest beneficiary of what we are doing today. And so, I want to announce that Kaluma Boy will be joining university. Where is Kaluma? Kaluma aje hapa. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Na umetutoa,
umetutoa mbali.
Mkono Mungu.
Chini, chini, chini. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali.
Ukatushika mkono, mahali uliona pekee.
Chini hata juu,
watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Kutoka chini.
Tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Amen. Now, are you listening to this? This is part of the good news today. Can you say A? Dr. Christopher Mutembei is the Vice Chancellor of the East African University. And this morning, he has confirmed that Kaluma Boy has been granted a full scholarship in the East African University. And Kaluma Boy will undertake a course in sales and marketing to enhance his skills in digital marketing. And so, be ready. Very soon, we are all going to pick him for graduation in some years to come. And this is because of you. This is because of you. Let us celebrate Jesus because of this. Amen. That is part of the good news. Listen to me. Why is this happening? Listen. Why is this? Washirika wa JCM, leo mtulie. Sawa sawa. Leo ni siku ya wageni. Listen. Mnanisikiza? Haya. Now, do you know why is this happening? It is because a responsible Kenyan youth is having a phone. Wacha niwaeleze kwa nini mambo haya yanatendeka leo. Ni kwa sababu kijana Mkenya anatumia simu inavyofaa. So I want to thank you, all Kenyan TikTokers who are here. May God bless you because of Kaluma Boy. May our God bless you. Amen. To the family of Kaluma. Najua baba yake tulituma ambulance yetu, na hiyo ambulance hiyo ndiyo asset ya kwanza ya ile hospitali mnajenga. Kwa hivyo wale walikuwa wanauliza nimenunua ya nini, si wameona kazi yake? Haya, sasa listen. Baba ya Kaluma ameendewa leo asubuhi na ako around, lakini kwa sababu ya weather yetu na condition yake, he is well preserved mahali yako, na wakati ukifika wa kumleta tutamleta hapa. In a short moment now, kabla tuingie katika maombi na alafu kabla nimlete MC Chris nimgawie dakika kidogo, allow me to do this. Mama Kaluma. Now, this goes to Mama Kaluma. Mama Kaluma, we want to thank you. We have seen. Oh, nimlete hapa. Haya, kuja mama yetu. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate our mother. Let us celebrate our mother. Wapi makofi ya Mama Kaluma? Amen. Let me tell you one thing. Alafu ningependa kuja Kaluma hapa na mama hapa mbele. Hi mom. How are you? Listen. This woman is a strong woman. Tumeona wamama wengi wazee wao wakiingia katika hali ambayo Baba Kaluma ako, wanamtoka. Lakini Mama Kaluma amevumilia, amekaa na mzee wake, ameheshimu the vows of love. Mama Kaluma anahitaji an applause ama hapana?
Let us do it for Mama Kaluma. Now, I want to make, walio nje tutulie. Nataka kuomba hivi. Nataka kuomba walio nje watulie, niseme hivi. To our network provider Safaricom. To our network provider Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family. Turejeshewe network so that we raise money for this family. Now listen. Sisi tuko na amani ya kutosha, si ni kweli? Haya, tafadhali hiyo pikipiki isiingie, izimwe. Tafadhali hiyo pikipiki isiingie na izimwe. Tafadhali. We are now into serious business. Izimwe. We don't want more distraction. We are now into serious business. Now, familia hii wako na paybill number. Listen. Familia hii wako na paybill number yao. Bishop Ben and the entire JCM Church has not and will not be in contact with their finances. Are we together? Tulieni hapa. Huyu. Nataka nitangaze hivi mkisikia. Familia hii wako na paybill number yao ambayo wamepewa ya kutafuta msaada wa uponyaji wa baba yake na kurekebisha na kubadilisha maisha yao. JCM Church hatuhusiani vyovyote ama Bishop Ben na fedha za hii familia. Lakini kwa sababu familia hii they have trusted our patron Mr. Mofam, who also is not in contact with their finances. Tulimpeana kwa hii familia ili awapatie mwongozo, na yeye ndiye tulituma, na alipokutana na the university wakakubali kutupatia scholarship, kwa sababu tunataka Kaluma hata akifanya content awe na skills kwa kichwa, because I believe ya kwamba youths are not people to be given tokens again. We want youths of Kenya to have self-dependency. Na ndio maana mnaona JCM, ukiangalia pale nje, ile ambayo mnaona tumejenga pale, hiyo ni college ya vijana wetu. Wanakuja, wanapata maarifa, tunawapatia empowerment, wanaenda kule nje wanafanya. Na hii kanisa yote mnaona haijajengwa na mafundi wa nje, ilijengwa na wale vijana ambao tumesomeshea hapa ndani, because JCM weekdays inakuanga college. Kwa hivyo I want to give out this opportunity. Kama kuna kijana yoyote ako hapa na umetoka kwa familia kama ya kina Ben ambayo kukula na kuvaa Ilikuwa best luck. Kama uko hapa, wewe ni msichana, unaweza kupenda kusoma fashion na kushona. Wewe ni kijana uko hapa, unaweza kupenda kufanya course ya welding, plumbing, electrical. Tafadhali mje hapa weekdays in the welfare office, list your name there, because I don't want again kuona vijana wetu wakiandamana wakitafuta nafasi. Mimi nataka kuona vijana wetu wakiwa mahali wanafanya jambo. Kwa hivyo kama ungependa kujua kutengeneza simu, we have that course here. And very soon ndio tunamaliza ile darasa. In the next 2 months or 1 month, all those courses will be rolled out ili vijana wetu wajiweze. Wacha niwaambie watu wetu, huyu kijana isipokuwa ni Mungu na teknolojia akawafikia, maybe their family could have vanished in poverty. Na kama uko na njia ya kutoa mtu katika umaskini, tafadhali tuitumieni Kenyans for Kenyans. Na kwa hivyo leo hii, because we have been into contact with hospitals who work hand to hand and in hand with JCM Church, tunaomba Mungu ya kwamba, na hii mjue inaongozwa na askofu, na when it comes to compassion, hapo tunaweza kosania vibaya, hata ili kanisa wanajua when it comes to compassion. Ninataka hivi kwa sababu leo all what we are doing in this church, it is because of this family. Ninataka hivi na tusikizane. We are here for compassion and thanksgiving. Tukitoka Embu kwa kina Gift, na hiyo mimi mwenyewe ndio nitahubiri kwa kina Gift. Are we together with that? MC Chris, kwa kina Gift mtafute uwanja mzuri. Nitawapea ile truck ya JCM. Na stage mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India. Si ni sawa hapo? Si hapo ni sawa? Listen. Tukitoka kwa kina Gift, tukitoka kwa kina, kwa sababu ninaelewa mnaenda Kisii, niko na hiyo fununu, nitajua vizuri. Kabla tuende, tutaenda kufungua nyumba ya kina Kaluma. Na hiyo pesa itapatikana hapa leo hii. Hiyo pesa itapatikana mpaka sadaka ya JCM inaenda hawa kwa kina hawa. Are we together? Eh? Tuwe hamwe kinya hau. Mpaka sadaka ya leo. Mimi ni askofu ambaye anaendaga kazi na analima. Wana JCM hai. Wana JCM hai. Mumekubali sadaka ya leo iende kwa kina Kaluma. Now, with your permission, with your permission, Nimekuwa in talks with my patron and my chairman, our chair lady and the leader of Tabithas, na tumeconsult hospitali kadhaa. Na the condition that Kaluma's father is in, the condition, Baba Kaluma hawezi kuishi vizuri mahali kuna baridi. Are we together up to there? Na kwa hivyo leo hii, and as I speak this, I want to welcome Dr. Philip aje hapa. Nataka tufanye hii mambo haraka niwahubirie. Salama rohoni, ni salama rohoni, oh salama,
Salama
oh salama,
rohoni, ni salama rohoni
ni salama, oh salama, oh salama,
rohoni,
ni salama,
ni salama rohoni mwangu.
Amen. Now, I also want to welcome my patron on this platform. Let us give it up for Mofam.
Oh, ni salama rohoni
Oh, salama. Ni salama. Inua bendera, inua bendera useme hivyo. Oh, salama. Oh, salama. Ni salama. Wangu salama. Oh, salama. Ni salama. Shika. Now listen. Listen. Today is all about this family. Na TikTokers wenzangu, bikers wenzangu. Nimeona mpaka Deno ako in the house. Atoe helmet, asitoe? Brayo atoe, asitoe? Wacha leo tukubali tuone kama atagu. Aya. Mimi sikiliza. Listen. Aya, sasa wakati aya, wananduthi wenzangu tutulie. Now listen. Ngoja kidogo. Remember network imerudi. Let us tugoje kidogo. Sawa sawa. Number two. Number two, listen. Listen. Sisi, either with network or not, we are an enough network. Si ni sawa? Haya, sasa tusikizane hapa. Wakati niliongea since Chris anipigie, sijapumzika kwa sababu ya familia gani? Na mnajua mimi huenda kazi kufanya kazi na Raha Premium, huwa nazungusha Kavagara hii dunia yote, na kila familia mtakuwa mnaenda kutembelea, watakuwa wanakula nini? Na si nilipatia chairman patron, si alileta kwa kina Kaluma. Now listen. Hapa hapa, haya haya, kidogo nataka daktari akaribia hapa. Now Hapa. Huyo mwenye anatembea atembee polepole, sawa? Haya. Hapo, hapa katikati. Asanteni. Now, na tafadhali hapa msikubali ni wanyamazishe mara mingi, sawa? Si nyinyi ni wazee? Haya, asanteni. Mungu awabariki. Kwa kina Kaluma kuna shida ngapi? Kuna shida ngapi? Na ile shida kubwa ni afya ya mzee. Sawa sawa? Ile shida kubwa ni nani anatusumbua hapa? Mahali mtu wako asimame. Hata ukikuja huku hakuna mahali pengine pa kwenda. Sasa ukitaka kwenda labda upae. Are we together? Now, nilipokuwa najaribu kutafuta usaidizi jinsi ambavyo Baba Kaluma atasaidika bila kurudi katika mfuko ambao tunatafutia hii familia, kwa sababu my patron amechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya hii familia, na ni yeye nilituma, na wakati nilimtuma alienda kwa kina Kaluma, na wakati alipima aliniambia nafasi ambayo tungependa kujenga nyumba ni ndogo sana. La pili, listen my brother, tumekubaliana mimi ndio niko juu sasa. Are we together? Now, na Baba Kaluma, we want a long life for him. Na we were advised ya kwamba condition yake hawezi kustahimili mahali kuna baridi sana. Na kwa hivyo nikatafuta zaidi vile ambavyo anaweza saidika kiafya bila kufirisisha familia yake. Na kwa hivyo I want to welcome Dr. Philip so that atueleze kuanzia kesho mambo yatakayofanyika. Let us welcome Dr. Philip, who also happens kuwa mshirika wetu hapa. Karibu daktari.
Naona wakifanya hivi. Top shooter, top shooter. Our bishop
Haya, thank you.
na kanisa letu la JCM. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And so Bishop, as we promised, as our CEO said,
We, sio watu wote wako na sauti kama yangu. Kwa hivyo tumsikize.
As our CEO said, we'll be taking
Mike, ndio tusikie.
Kaluma's father as from tomorrow as Jumuiya Hospital for treatment mpaka wakati atakuwa stable. And so tukimaliza leo watakuja hospitalini kesho Jumuiya Hospital, tuko pale Huruma ambapo atakuwa anapokea matibabu mpaka wakati atakuwa stable. Yes. And so that's our commitment. That's what my CEO talked to Bishop, and we are ready to take that route. Asante.
Kwa hivyo kuanzia siku ya kesho baba ya Kaluma atakuwa akipokea matibabu ya bure at Jumuiya Mission Hospital mpaka atakapopona. Let us appreciate Jumuiya Hospital. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Ambia mwenzako tulia usikie ingine. Now, listen. Na sijui kwa nini watoto wa kina Kaluma au wengine waliachwa nyuma. You should be here. They should be here. Watoto hao wengine wa kina Kaluma Wanafaa kuwa hapa. Waje hapa watoto wao wote. Amen. Wakati wa Mungu ukifika na hakuna anayeweza. Amen. Are you together? Now, munisikize hapa vizuri. Sitaki tufanye mambo mengi. Mimi nikimaliza hapa tamleta Chris, alafu anirudishie niwahubirie. Ambie huo mwingine no tulitathirwo. Amen. Mwambie no tulitathirwo. Now, our patron yaje? Mnajua huyu ndiye anachukuanga TikTok za Kaluma. Wapi kelele yake? Amen. Now, listen to this. JCM tukiweka lawnmower yetu hivi inakatanga bila kubaki. Now, ukahari. Sasa mnajua huyu brother ya Kaluma ako shule na sister yake amekuwa kiongozi mzuri kwao na watoto wake. Listen. Aya, listen. Tunasikizana? Aya. Our patron, na ndio maana is okay. Thank you Dr. Philip. Naweza keti. Hiyo vuvuzela mwambie zima. Mwambie zima za. Aya. Listen. Our patron on Monday alichukua jukumu na akaniuliza na nikakubali. Na on Monday alienda kwa registrar of companies na tukaregister an IT company. Listen. Sasa na ukimeza filimbi. Aya. Sasa listen. Tukaona kwa mawazo yetu, mtuambie kama tuliona vizuri. Tukaona Kaluma ni mdogo, he's 17. Brother yake bado ni mdogo na sister yake hana mahali anafanya kazi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tulifanya, we rented a 2-bedroom house. Tulia. Tulia. Ambia mwenzako tulia. Haya. Na already sasa hawa hawatarudi nyumbani. Huyu mkubwa, huyu ndiye atakuwa in charge of that company, lakini watafanya kazi na brother zake. Kwa hivyo huyu ndiye atakuwa anahandle kampuni zote ambazo zimefanya Kaluma brand ambassador. Number 2, Sema eh. Haya, number 2. Yeye ndiye atakuwa in charge of their finances, kile ambacho Kaluma anapata. Na saa hii Kaluma Boy, zile kampuni zote I think zimetu approach, zinataka kumpatia kazi zikiongozwa na Mofam Lands and Properties Limited. Aya, listen. Wakati Kaluma ako shule na wakati anafanya content yake, sababu lazima asome. Semeni lazima. Lazima afanye nini? Wakati Kaluma hayuko shule, wakati hayuko, atakuwa anafanya kazi JCM TV. Are we together? Haya. Kwa hivyo mkiona Saturday tumempatia kipindi ya TikTokers. Anaingia live na nyinyi mnamsupport na content. Huyu nitamuendesha kama nduthi mpaka aongee huyu. Haya. Now, so that wakiwa na brother yake wa sharpen their skills. Are we together? Mwanadamu ni skills. And their sister will take hao wasiwasumbue. Huo niliwasort miaka 2. Eh? Unaona vile wamedunga? Miaka ngapi? Na hiyo ni sadaka ya watu wa gani? Aya. Ai. Murang'a amka. Ai. Eh? Na ni sadaka ya watu wa gani? Na hawezi nipiga. Ama mmekasirika? Miaka 2. Yule ambaye hatukuwa tumenunulia nguo ni huyu kwa sababu wako nyumbani. Lakini nani? Nani walienda na yeye kwa duka jana? Jujes, simama. Semeni master. Semeni master. Listen. Master alienda na huyu mtoto, na sasa huyu mtoto amepewa a full year supply of clothes courtesy of Jujes Mahogany Limited. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Haya, top shot kwa Jujes, top shot. Haya, listen. Madhe na mzae hatukuwa nao. Kwa hivyo hatukuwa tumewapanga. But kuanzia leo, madhe, wacha nikwambie. And listen to me. Mimi sinanga mama. Mama yangu alifariki na baba yangu akafariki. Kwa hivyo in Bishop Ben you can see their elder brother. Kwako, sikia, kwako hakujawahi ingia gari, yangu itakuwa inaingia mpaka kwako. Ni ukweli. Now, huyu mama mnaona, si mlimpata na kitambaa? Si mlimpata na kitambaa? Kuanzia leo hii kwa JCM, this is called an altar of total change.
Kuanzia leo, kuja koi. Kuanzia leo huyu mama kama ni kitambaa atakuwa anavaa kitaka ama akikuja kanisa. Na kama ni kuvaa nguo, kama atavaa nguo isiyokaa vizuri ni akienda shamba. Are we together? Maisha yake mpaka kuvaa imefanya nini? Na kuanzia leo atakuwa akipokea a full supply of wigs Eh? Tuko sawa mpaka hapo? Atakuwa akipokea a full, vuvuzela tulisema ni moja unazima. Haya, sikiza. Atakuwa anapokea a full supply of wigs kutoka kwa Koirozi Wigs Manufacturers. Haya. Haya. Ambia mwenzako kitunguu ya JCM imeanza. Na leo ameletewa za kwanza. Acha nimuonyeshe vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe usijali. Acha tukupange. We are Kenyans for. Wacha uone vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe atakuwa anakuwa anakaa hivi. Na wewe usivae za Madhe, utapangwa. Na sio moja peke yake, ziko mingi na kuna zingine hapa. Ati avae? Hapana, hatuwezi muharibu hii. Avae? Gai. Ya ndani aya. Avae? Avae. Hata mimi nimesema Madhe chomoa kama umeme sasa. Sasa mama atakuwa anakaa hivyo. Now, haya, sikia. Nimalize ama niendelee? Haya. Hata leo, hata kama hatutahubiri, si ni mahubiri. Kuna haja nishinda hapa nikiwachokesha, si ni mahubiri. Nani ajui hapa mbinguni ni wapi? Nani ajui nani anaishi huko? Si mtu ndiye ataamua ataenda lini? Haya, now listen. Vijana wa Kenya, sisi tutatumia simu zetu vizuri na mitandao vizuri. Na Kenya haitaenda vile Nepal ilienda. Sisi tutashikana, mwenye ako kwa shimo tunamtoa, tunamfanya kitu, anasonga aki. Tukiangalia katikati yetu, mnaenda mnakaa chini Chris,